Bwana, mambo vipi? Hii ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Of course leo ni tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwezi wa kwanza unayoyoma. Mwezi huu bwana umekuwa na spidi sana Mirado, nimeshinda kuelewa eh?
Oh yeah. Watu walikuwa nadhani kwamba kama ilivyo kawaida kwenye miezi Januari, eh?
Januari zingine.
Sasa hii imekuwa kama ni pap pap, yani mambo yameenda faster sana.
Yes, Tanasha jana bwana ametua Tanzania Mirado.
Oh yeah?
Ametua Tanzania na amekuja na Naseeb Junior. Tulienda pale pia Rick Media kumpokea. Of course tulipata nafasi pia kuongelea mawili matatu na Tanasha amesema kwamba amekuja Tanzania kwa ajili ya kushoot video na Nandy, lakini pia kuna activities nyingine pia atakuwa anazifanya hapa Tanzania, by the way, in case you don't know.
Oh yeah? Eh.
Sasa ujio wa Tanasha Tanzania umezua maswali mengi sana. Watu wakawa wanahoji kwamba ujio wa Tanasha pengine utamkutanisha tena na Diamond Platnumz. Of course amekuja na mtoto wake, japokuwa wawili hawa walikuwa ni watu fulani ambao wana mivutano, migongano kati yao, lakini wakasolve mambo yao. Na kama unakumbuka vizuri, Tanasha alisema kwamba wamesha settle na Diamond Platnumz na sasa hivi Diamond Platnumz anahudumia mtoto wake, amesema hivyo.
Oh yeah?
Japokuwa mara ya kwanza aliprovoke kwamba oh, mimi sitaki huduma yote na nini na nini, mambo akawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. So Tanasha ametua Tanzania na amesema kwamba amekuja kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Lakini sasa paparazi wetu wa Rick Media bana amekuja na lake, anasema kwamba Tanasha ujio wake Tanzania kwa sababu hana sehemu ya kufikia, yani ile official zaidi ya hoteli au kwa ex wake Diamond Platnumz. Tanasha amefikia kwa Diamond Platnumz akiwa na fakti zake za muhimu sana.
Oh yeah?
Yeah, akiwa na fakti zake za muhimu sana ambazo zinamaanisha kwamba ni kweli Tanasha alifikia kwa Diamond Platnumz. Of course hii ni Rick Media, tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies na Victor Electronics.
Bwana, watu walianza kujudge ama kuongelea kuhusiana na issue ya Tanasha kufika kwa Diamond pale tu ambapo alikuwa amewasili.
Yeah.
Nadhani wote tunalifahamu lile gari la Diamond, DLL lile. Ni ya, ni gari la taifa lile.
DLL tumelikalili. Gari la taifa, of course watu wengi wanalifahamu lile gari eh.
Ya, kwa hivyo wakati tu amefika Tanasha, gari ambalo lilimpokea ni gari la Diamond Platnumz lile DLL. Ninaposema DLL wote tunalifahamu ni gari V8 moja kali sana nyeusi ambayo imepimpiwa.
V8 moja hivi. Yeah.
Ukiangalia tu unaona ya hili ni gari. Kwa hivyo ni gari ambayo ilimpokea Tanasha na tayari ilimtoa kuanzia pale ambapo alitua tu kwenye uwanja wa Julius Nyerere International na kumpeleka sehemu.
Yeah. Yes.
Sasa tulikuwa hatufahamu wapi anaelekea.
Yes. Na kitu ambacho kifahamu Amirado, usiseme tu DLL, sema na dereva pia.
Oh yeah?
Dereva Diamond Platnumz ndio ambaye aliendesha jana gari hilo DLL V8.
Yeah, of course. Sasa kama gari imetoka kwa Diamond, unafikiri atampa gari mtu ambaye amjui?
Inawezekana akachukua hata mtu mwingine. Ikali imekodi baba Tanasha kakodi.
Oh yeah.
Mimi niliwaza kwa nini isije ile gari yake ile Tanasha aliyopewaga siku ya 707. Hivi liko wapi ile gari? Ni Prado ile.
Ile ipo tu. Ipo tu imepoa.
Ipo kwa una uhakika?
Si mimi naonaga kwenye misafara kama inatumikaga ile.
Haya bwana. So bwana, paparazi wetu anatuambia kwamba fact mojawapo ambayo amekuja nayo kwamba Tanasha jana alilala kwa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka Tanasha katanashuka alikuwa na begi fulani hivi la pinki.
Oh yeah?
Sawa, begi fulani hivi la pinki. Na masaa machache baada ya Tanasha kutua Tanzania, Diamond Platnumz aliposti video kwenye Insta story yake ikimuonesha akiwa na mtoto wake Naseeb Junior wanaangalia cartoon. Umeelewa? Wanaangalia cartoon na of course ile video ni ya jana, of course. Ni video ya jana, sio video ya siku nyingi, ni video ya jana na wapo kitandani wanaangalia cartoon. Na ukiangalia vizuri katika hiyo video utaona kuna begi fulani hivi pale la pink. Lile lile begi ambalo Tanasha Donna alikuwa nalo kule airport. Ndio begi ambalo lilikuwa linaonekana pembeni.
Oh yeah?
Japokuwa wenyewe hawakuconcentrate kwamba watu watachunguza hilo, lakini ile begi limeonekana lipo kwenye hiyo video pamoja na picha mbalimbali ambazo zipo. Umeelewa? Kwa hiyo Tanasha alifikia wapi?
Oh yeah? Alifikia kwa Diamond.
Fact ya kwanza, gari la Diamond ndio lilitumika. Si ndio?
Ndio.
Kingine, Tanasha alifikia kwa nani?
Alifikia kwa Diamond.
Sasa watu wanauliza, ikiwa Tanasha amefikia kwa Diamond Platnumz, mambo yalisha salama kweli?
Of course mimi nadhani unajua.
Wewe unaweza kukaa ex wako akaja kwako yani. Alafu ikawa kama hamna kitu kilichotokea.
Yeah, mambo yakiisha yameisha mzee wangu.
Yaani hamna kitu kilichotokea. Wewe unaamini hilo katika? Yaani unaamini kabisa kwamba Mirado kwamba nini yani?
Mimi ni mtu wa misimamo. Mimi ni mtu wa misimamo. Kwa hivyo nadhani Diamond pia naye ni mtu wa misimamo.
Okay. Okay. Of course pia unajua mtoto ni mdogo bado wa Mirado, right?
Oh yeah?
Tulitegemea kwamba akitua nini atakuwa na mama yake sana, lakini inaonekana mtoto yupo na baba, na lazima mtoto mdogo kama yule anapokuwa karibu na baba basi mama lazima awepo naye.
Yeah, of course. Nadhani hata alivyokuja Zari nakumbuka Ni kwamba wale watoto ingeshindikana pia, yani isingekuwa vizuri kwamba muda mwingi wamekaa na mama yao, alafu eti leo hii kwamba kwa vile ametua hapa Bongo, kwa hivyo kukwepa maneno ya Waswahili na nini, kwamba mama aende hotelini alafu watoto wabaki na baba, ingekuwa sio vizuri. Na nadhani hata kwa Tanasha pia ni kitu kile kile, ni kitu kile kile, kwa sababu ukiangalia NJ bado ni mtoto mdogo sana, na nadhani ana kama mwaka mmoja tu hivi.
Yeah.
Ya, kwa hivyo ukaribu na mama yake, na nadhani ana yaya wake ambaye anamlea. Na hata alikuwa amembeba pale wakati ambapo Tanasha alikuwa amefika na nini, lakini sidhani kama ingekuwa vizuri kwamba Tanasha akae mbali na mwanae kwa sababu labda Diamond ndo anataka akae kae naye karibu kwa vile amefika sasa hivi.
Yeah. Lakini sasa lakini sasa kwa hiyo moja, kwa nini kwenye video hizo Tanasha haonekani?
Ni maamuzi tu.
Mbona Zari alikuwa anaonekana, haonekani akipika nini na nini? Kwa nini hajapokewa kimashamsham kama Zari? Watu timu Zari bwana amevaa pia Tanasha. Oh, umekuja hata Diamond hajaja.
Labda hakupenda. Of course niliona moja kati ya comment, kuna shabiki alienda kucomment kwenye picha ya Zari, alafu akawa amemtag akaandika kwamba Zari, Tanasha naye kaleta mtoto, unajisikiaje huko ulipo?
Kwanza hakutaka hata kamera, anajua Tanasha.
Alichokijibu Zari bwana, yeye aliandika tu akasema, asante kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your business. Mwanaume si yuna watoto wengine? Yani kama mwanaume si ana watoto wengine, unajua?
Yes.
Kwa hivyo Zari yeye alijibu hivyo kuhusiana na hiyo issue.
Kwa Zari naye katia neno hapo.
Kati ya neno bwana.
Hivi kama chochote kilitokea kati yake na Diamond, Zari labda.
Oh yeah?
Nadhani kwamba pia anafikiria labda the same kitatokea kwa Tanasha. Au unasemaje?
Hayo ni mawazo yako.
Nimesema hivi. Yaani kama kuna chochote kilitokea kati ya wawili hao, inamaanisha kwamba the same kitatokea kwa nani?
Kwa Tanasha?
Au wewe unasemaje?
Hapana. Of course sidhani hivyo.
Kwa hiyo kama hamna kitu kilichotokea, Zari atakuwa na matumaini kwamba kweli ama kitu ambacho kitatokea hata kwa Tanasha. Au wewe unaendelea kubisha? By the way, Tanasha jana tulimuuliza pia kuhusiana na kama atakutana na Hamisa Mobetto. Tanasha amekuwa na maelewano mazuri sana na Hamisa Mobetto, unajua.
Oh yeah?
Wamekuwa wakichati nini, ukiwaona kwenye comment wanajibizana nini, lakini pia tumemwona Hamisa Mobetto amehusika kwenye video ya Tanasha kumvalisha na nini na nini, so wamekuwa na ukaribu sana, na amesema kwamba wataonana. Mpaka sasa pia afahamu atakaa Tanzania kwa muda gani.
Oh yeah?
Atakuja Tanzania kwa muda gani. So Tanasha ni hayo tu ambayo amezungumza, lakini pia Nasib hajaanza bado kuongea ongea maneno maneno, unajua. Hajaanza bado kuongea. Nasib JR hajaanza bado kuongea. Au sio?
Yeah, ni kweli. Sasa labda tuwakumbushe tu kwamba Tanasha na Diamond walianza kuwa karibu karibu na tulifahamu kuwa wapo kwenye mahusiano kwenye mwaka wa 2019 hivi, mwanzoni mwanzoni, lakini mpaka kufikia mwaka 2020 pale tu ambapo walikuwa wametoa ngoma yao ya Gere ndo inatamba namna hii, alafu design kama hawakuwa sawa tena, wakawa wameachana na kila mtu akashika njia zake.
Yeah. Kuwa sawa. Penzi likaota mbawa.
Lakini kwenye mahojiano ambayo aliyafanya Tanasha na mmoja kati ya wachekeshaji wa nchini Kenya ambaye anafahamika kama Jalango, alisema kuwa alikuwa akimlea mwanae peke yake na wala hahitaji msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini baadaye sisi Rick Media tukapata nafasi ya kupiga naye story, lakini pia tukafanya naye interview exclusive kabisa, na akaweka wazi kuhusiana na kwamba Diamond sasa hivi analipia gharama za masomo, lakini pia anamtunza na kufanya juhudi ya kuwa karibu na mwanaye, I mean NJ, na akampongeza pia kuhusiana na yeye kujaribu kuwavuta watoto wake wote kuwa nao karibu, I mean kama vile ambavyo alifanya kwa Zari, lakini pia tumeona akiwa analipia vitu kwa Hamisa kwa ajili ya mtoto wake na nini. Ya, kwa hivyo alimpa pongezi kuhusiana na hilo jambo ambalo yeye Diamond analifanya.
Yeah, bwana, story kubwa ndio hiyo sasa hivi. Tanasha ametua Tanzania na maneno yamekuwa mengi sana, kuna update nyingi. By the way, Rick Media tunaweza tukapata nafasi pia kupiga naye exclusive interview. So keep on waiting, subscribe YouTube channel ya Rick Media ili uzidi kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.